Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mpaka wa Sirari ni mpaka ambao unaongoza kwa wafanyabiashara wadogo kuuawa na askari polisi ambao wanakusanya kodi. Ningependa kujua ni lini serikali sasa itaondoa askari polisi ambao wanajihusisha na ukusanyaji kodi wanaosababisha haya mauaji ya wafanyabiashara wadogo wadogo.
Niko na tafakari maneno mazito mazito ya watu kuuawa kama vile ni jambo la kawaida hivi. Hebu toa maelezo Mheshimiwa Esther Matiko. Unavyosema wanauawa unamaanisha yani hapa unapozungumza na mimi wameshauawa wangapi katika kipindi gani? Maana wanauawa ni kama vile yani kila wakati kuna jambo linatokea.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mpaka wa Sirari ni mpaka ambao unaongoza kwa wafanyabiashara wadogo wadogo wanaofanya biashara kati ya Sirari na Tarime na Kenya kwa kuuawa na askari polisi. Mathalan, mwezi Aprili kijana Ng'ondi Mweche aliomba rushwa na askari polisi ambao wanajihusisha na ukusanyaji wa kodi kinyume na sheria, rushwa ya shilingi 300,000 akiwa na mifuko mitano ya simenti. Alivyogoma wakawa wanamfukuza na wakamuua, na hii inajulikana.
Haya, huyo ameshaeleweka, huyo mmoja. Wa pili?
Sasa the case study ni nyingi.
Mheshimiwa Esther, ngoja ngoja. Taarifa zetu rasmi za bunge lazima zikae sawa.
Siwezi ukiniambia nilete nitaleta Mheshimiwa Spika.
Kama
Ni zaidi ya vijana watano wa Tarime wameshauawa.
kwa kweli maana umeleta tuhuma nzito sana, yani kwamba mapolisi wanafanya kazi ya kuwaua wafanyabiashara wadogo wadogo ni neno zito sana, yani kwamba wanauawa.
Nitaleta. Kwanza polisi Mheshimiwa Spika, kwa kauli ya serikali walizuia kabisa task force na polisi kujihusisha na ukusanyaji wa kodi. Wakaweka mazingira rafiki.
Hoja yangu kwako sijui kama umenielewa.
Nimekuelewa.
Swali lako ni la msingi. Hoja ya msingi ninayoileta kwako, unaposema wafanyabiashara wadogo wadogo wanauawa na polisi, yani ni jambo zito ukilisema bungeni kwamba yani wanauawa na sisi tunaangalia tu, yani ni jambo ambalo linatokea linatokea, wanauawa tu, wanauawa tu. Hapana, haiwezekani.
Mheshimiwa Spika, naomba ni
Sasa ngoja ngoja nikupe nafasi. Uliza swali lako hilo la kipengele kingine, kwa sababu hapa umeingiza na hoja nyingine tena, aliombwa rushwa 300,000, sisi ushahidi huo hatuna, ama wewe unao? Kwa hiyo uliza swali lako bila kutaja hayo mauaji, maana namna ulivyosema ni kama ni jambo kule linatokea la kawaida, yani kama liko kila siku, kila mwezi na kitu kama hicho. Kwa hiyo uliza swali lako bila hiyo hoja ya mauaji.
Mheshimiwa Waziri, ni lini mtahakikisha mnaondoa askari polisi kujihusisha na ukusanyaji wa kodi kwenye mipaka? Ni lini mtaondoa askari polisi kujihusisha?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Ni lini tutaondoa askari polisi? Askari polisi ni chombo cha usalama, usalama wa mali na usalama wa wananchi. Hatuwezi kuwaondoa sehemu za mipakani. Kwa hiyo nikuhakikishia Mheshimiwa mbunge, tutafuatilia nini kinatokea huko katika biashara hiyo ya mipakani.